Karibu tena katika darasa la mahusiano, na leo katika mahusiano naongea na wewe baba kijana ambaye umefikia umri wa kuoa na ikatokea umempenda mdada mama ambaye tayari ameshazaa kwa maana ya single mother, amezalishwa pale yuko na mtoto wake vizuri, umemkuta amependeza, ukampenda na ukahitaji umuoe. Haijalishi amezaa mtoto mmoja, wawili, watatu, lakini moyo wako umekuvutia sana kuwa naye na ukaona umempenda, lakini sasa ukawa una ile wasiwasi kwamba sasa huyu ameshazaa, nikioa hivi itakuwaje na maisha yatakuwaje, hivi nitafana vizuri kweli katika familia yangu, lakini mambo yatakuwaje huko katika ndoa kama nitamuoa mwanamke wa namna hiyo. Sasa kwa wewe ambaye una wasiwasi, basi nikuhakikishie tu kwamba mama ambaye umemkuta amezaa, ukioa umeoa baraka, ukioa umeoa mwanamke safi kabisa, na zipo faida nyingi sana za kuoa mke mwenye mtoto wa aina hiyo. Na hii sintofahamu ya wanaume inatokana na dhana kwamba bwana, ukioa mwanamke ambaye tayari amezalishwa, yani hapo unakuwa una share na baba mwenye mtoto. Of course hii ipo. Unajua kuna baadhi ya wadada huwa ule akili ya kujitambua ni ndogo sana. Mimi niseme hivyo kwa sababu kama tayari kuna mtu amekustiri akakuweka katika mikono salama, alafu bado unapata akili mbovu ya kwenda kuzini na mtu ambaye tayari ameshakuharibia ndoto yako hadi umefikia hapo, basi niseme tu kwa lugha rahisi, akili hauna. Kwa lugha rahisi kabisa, akili hauna. Lakini yule dada ambaye mwenye akili timamu anayejua maisha ni nini, anapozalishwa akapata nafasi na fursa nyingine, Mungu amemgaia nafasi ya pili ya kwamba bwana, huyu hapa mtu anataka kukuoa, umeolewa bado unarudi kwa yule aliyekuzalisha, muendelee kuzini. Kiukweli yani tukisema wale watu ambao hawana akili tokeni mbele, basi na wewe uwe wa kwanza kabisa kuweza kutoka mbele, kwa sababu haujitambui. Lakini hapa nazungumza leo na dada wale ambao wanajitambua safi kabisa, wapo wengi tu. Kazalishwa, karegret makosa yake ambaye amefanya na amepata chaguo lingine na akalitumia vizuri na maisha mengine yanaendelea. Faida zake ziko nyingi sana. Kwanza, hawa dada huwa wanakuheshimu sana sana sana. Yaani ukiwa mwanamke ambaye amezalishwa bwana, anakuheshimu sana. Yaani kuna ile gap ya heshima ambayo unaipata kati ya mwanamke ambaye hajazaa na yule ambaye amezaa. Yaani gap ya mwanamke ambaye amezaa bwana ni kubwa sana heshima yake. Hata kuheshimu mno hadi utasema wow, huyu ndio mwanamke. Na kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu yani umemuokoa na kuponya makovu yake. Kila mwanamke ambaye ni single mother, hata kama ana uwezo wa kumhudumia mwanaye, lakini bado kuna kidonda ambacho kipo ndani ya moyo wake kinamuumiza sana, kwa sababu ile tu jamii yako, wazazi wako kutambua kwamba da, mwanetu amezalishwa bwana, lakini yuko hapa nyumbani au yuko sehemu fulani bwana, mume wake kamwacha, hiyo tu inamuumiza mwanamke kisaikolojia, kwa sababu tayari ataanza kujiona hivi na madhaifu gani na makosa gani hivi, yaani kuna maswali mengi yatamfanya ajihisi hayuko sawa. Kwa hiyo unapombeba mtu huyu ukaja ukamweka ndani, ukampa tulizo, ukampa faraja, ndoa, basi huyu mtu atakuheshimu sana, kwa sababu atajua wewe ndio mtu pekee ambaye umekuja kuleta furaha tena katika maisha yake, hali ya kuwa tayari alikuwa ameshaumizwa. Kwa hiyo faida ya kwanza, bwana atakuheshimu sana. Lakini faida ya pili, hawa watu huwa wanajali sana familia mara baada ya kuzaa naye. Yaani umemkuta na mtoto mmoja na wewe ukamzalisha mtoto wako mwingine pale akapata wawili au watatu, aisee, huwa wako makini sana na malezi ya watoto. Very care, yani ni wanawake ambao hautajuta, wanajielewa sana sana sana.
katika malezi ya watoto unapokuwa nao. Na kwa nini? Ni kwa sababu tayari walishapitia uzoefu wa maumivu fulani na changamoto fulani. Kwa hiyo wanapopata sehemu ambayo kuna utulivu, basi huwa wanatulia sana sana sana. Hiyo ni faida ya pili. Lakini faida ya tatu, wana uwezo wa kujiongeza katika kutatua changamoto za kimaisha. Wana uwezo wa kujiongeza. Yaani ni wanawake ambao ni wachakalikaji, hawapendi kukaa kizembezembe. Unajua kuna ile nature ya unakutana na mwanamke ambaye inaweza ikapita hata mwezi mmoja, miezi miwili, hata hajakaa chini kushirikisha kuhusu maisha. Mpenzi wangu, sasa biashara zinaendaje, kazi zinaendaje, tunaingizaje kipato. Yaani kuna baadhi ya wanawake unaishi nao kuanzia asubuhi hadi jioni, mnaweza mkawa mnajadili movie, mnajadili kuvaa, mnajadili mtaenda guest gani, mnajadili yaani ujinga ujinga hadi mwisho wa siku inaisha. Hizo tunasema ni aina ya wanawake ambao ni takataka, hutakiwi kuwa nao. Kwa sababu gani? Hawakuongezei kitu badala ya kutoa kitu. Ya, tunasema hivi ili mradi mbadilike. Yaani ukiona umeguswa basi unatakiwa ubadilike. Ukiona umebadilika basi maisha ndio somo langu sasa limekufikia vizuri. Sawa. Kwa hiyo wanawake hawa bwana, nikwambie tu, yani wana akili sana ya maisha. Kwa sababu anajua mtoto wake alivyoachiwa ugumu wa maisha ulikuwaje pale, kumraise mtoto yeye mwenyewe maisha yalikuwaje. Kwa hiyo hata unapomuoa bado anakuwa na zile fikra na kumbukumbu kwamba mwanamke sio wa kulala tu nyumbani. Hata kama hana mtaji wa kufanya, lakini ana mawazo kichwani ya kumpatia mpenzi wake ili mradi maisha yaweze kwenda sawa. Unawezekana ukawa huna mtaji, mume wako hana mtaji wa kukupatia, lakini kumpa ule utulivu, najua mpenzi wangu, kuna biashara fulani nahisi tukiijaribu itakuwa vizuri. Najua hapa mtaani kwetu wanawake wenzangu wanapenda sana mikoba. Sasa unaonaje kama tukipata mtaji fulani tukaongeza tukawa nafanya biashara hii? Hivi hapa wanapenda sana vijola. Sasa inakuwaje kama tukiweka hivi? Yaani hayo mawazo tu kwa wewe mwanamume ni kitu kikubwa sana sana sana. Sana sana sana. Yaani utafanikiwa haraka mno ukilinganisha na wale maslay queen ambao kila siku anawaza baby, sasa utanibadilishia wigi langu, nataka wigi lingine. Yaani siku nzima nyinyi mnajadili tu mawigi, ujinga, ujinga, ujinga. Utakufa maskini ndugu yangu. Kabisa kabisa kabisa. Yaani aina ya mwanamke ambaye upo naye ndio inakugea tafsiri baada ya miaka 30 wewe au 35 wewe mwanamume utakuwa na nyumba au hauna. Kuna wanawake ambao ukiwa nao unawezekana ukafikisha miaka 50 hauna pa kulala. Kabisa kabisa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wao hawana mawazo chanya ya kukupatia ili mradi uweze kusonga mbele. All the time ni matatizo. All the time vikoba. All the time vitu ambavyo havina mantiki kwenu. Haya, hizo ni faida. Kwa hiyo maisha yatakuwa mazuri kwa akili hiyo. Lakini faida nyingine, wanawake hawa kama ataamua amrudie Mungu wake akawa mcha Mungu, aise, basi huwa wanakuwa wanawake wacha Mungu sana. Na kwa ucha Mungu wao huo, basi ndani ya hiyo familia kutakuwa na amani, furaha na kila kitu. Yaani nyumba ambayo mwanamke ni mcha Mungu ni nyumba ambayo ukiangalia watoto jinsi wanavyokuwa utafurahia. Unajua kuna watoto huwa unakutana nao mtaani kwako hapo, ukiwaangalia wanavyokusalimia, wanavyo behave, yani unasema da, natamani ningekuwa na watoto kama wale. Ukikutana navyo katika nyumba ya ibada vinavyohangaika kumjua Mungu, yani wewe mwenyewe unasema aise, natamani kiukweli ningekuwa na mtoto kama yule. Lakini rudi kwa watoto wako. Fika nyumbani pale unakuta mtoto anacheza mziki, utakuta mtoto anacheza sijui hivi nini, ama yuko pale anacheza chula, mama yake naye yupo pale naye anashangilia. Yaani ukiangalia nature ya mama unapata jibu, kumbe watoto wangu nao watakuwa hivi hivi. Kwa hiyo kama umempata huyu mwanamke ambaye amezaa lakini akawa ni mcha Mungu, ndugu yangu, umepata bonge la mwanamke ambalo linajielewa mno.
Yaani hautajuta hata siku moja, hata siku moja. Na watoto wako watakuwa katika misingi mizuri sana mpaka utashangaa. Kwa hiyo hiyo ni faida ya nne. Lakini faida ya mwisho, hawanaga tamaa za kijinga. Hawana tamaa za kijinga, alafu ni waaminifu. Kama wewe umekutana na mwanamke ambaye amezaa alafu akawa sio mwaminifu, tamaa nyingi ni huyo wa kwako ambaye umekutana naye. Lakini wapo wazuri ambao wanajitambua na wana akili ya kwamba nilifanya makosa, sitaki nirudie tena ujinga huu. Hao wanawake wako, na ukimpata oa kabisa kabisa, yaani utaenjoy. Hana tamaa kwa sababu anajua alipopitia magumu aliyoyapitia, kwa hiyo anaridhika na kile kidogo ambacho unampatia. Ukimgea 2000, 5000, agange maisha pale safi, utakutana na ugali vizuri tu, hata kama ni wanyanya, lakini atakula na maisha mengine yataendelea. Sasa nenda kwa Maslahi Queen ambao wanasema bwana, mimi sitaki mwanamke aliyezaa bwana, bwana nikatafute kipya kabisa. Nenda kwa Maslahi Queen 15,000 na kuangalia 15,000 sasa inatoshaje hela matumizi nyumbani 15,000? How, yani how inatoshaje toshaje, eh? Anakuuliza. Lakini hiyo 15,000 toa tu shilingi 5,000, chukua shilingi 10,000 ile, kamgee mama wa nyumbani pale. Mwambie mke wangu bwana, kiukweli hali imekuwa ngumu sana. Bwana, ipo hii, hebu tufanye maarifa hapo tuone tunafanyaje. Utakula asubuhi, mchana na jioni. Hata kama mboga ni mbovu, ni zile nini sijui mchicha sijui ni nini, lakini utapata milo mitatu kama kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ana akili ya kubajeti kwamba 100 hii itaenda katika kitunguu, hii 50 ikirudi pale itaenda hapa. Hii, huyo ni mwanamke ambaye umemkuta tayari ana mtoto na amefanya makosa, lakini ameregret, amejutia makosa yake, na Mungu amempatia chaguo lingine ambaye ndio wewe, maisha yakaendelea. Japokuwa kwenye hawa wazuri wapo pia wabaya. Katika wazuri wabaya pia wapo, na hawa wabaya ndio muda mwingine wanatuvunja mioyo sisi wanaume na kutupatia ile dhana ya kwamba bwana mwanamke aliyezaa nitashare tu, no. Kwa hiyo hawa wabaya tuendelee kuwapatia elimu nao wabadilike wawe wazuri. Kuzaa haimaanishi ukawa dhaifu miaka yote. Kuzalishwa haimaanishi ukawa mdangaji. Kuzalishwa haimaanishi uwe ombaomba, no. Nyanyuka, pambana, rudi kwa Mungu wako, anza maisha mapya, utapata tu chaguo zuri na maisha yataenda namna hiyo. Kwa hiyo itosha kusema wewe mwanamume ambaye amekutana na mwanamke ambaye amezaa, anayejitambua, oa huyo, usiogope. Na wewe mwanamke ambaye umezaa lakini bado una akili mbovu ya kung'ang'ania maex aliyakuwa umepata mtu mema, basi badilika, hiyo akili ni mbovu na ujitambue tu upo sehemu mbaya, kwa sababu hautapata chaguo sahihi. Lakini kuna mabinti wazuri tu hawajazaa, lakini nao pia wana akili ya maisha, nao msiogope kuwaoa. Tuogope kuwaoa wale maslay queens na wanaopenda maslahi. Lengo wabadilike. Wakibadilika maisha nayo yatakuwa sawa sawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika channel hii hapa ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Na darasa la mahusiano lipo kwa njia ya WhatsApp kupitia namba hiyo, nitafute, utapewa utaratibu. Asanteni na niwatakie siku njema.